Kufuatia mazungumzo niliyoyafanya na washirika wa Rwanda, wale wanaotarajia mashambulizi kutoka Rwanda kuja Burundi ni vyema wakarudisha vichwa vyao kwenye mifuko yao. Lakini kwa Warundi wenye mapenzi mema na nchi yenu, kaeni macho, kwa maana hakuna ajuaye siku mwizi atapiga. Haya ni maneno ya Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye aliyoyachapisha kwa lugha ya Kirundi katika ukurasa wake wa X baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa Bukavu. Nyuma tangazo hili la kishujaa la Rais Ndayishimiye, lakini ni wazi hofu imezidi kuongezeka huko Bujumbura na wasiwasi wa Ndayishimiye uko dhahiri kwa maendeleo haya ya waasi kusini mwa Kongo. Baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa Bukavu, askari wengi wa Kongo FARDC, wanamgambo wa Zalendo na raia wengi sasa wamekimbilia mji wa Uvira, mji muhimu wa mpakani kati ya Kongo na Burundi. Mapigano yanayoendelea katika mji huo sasa yanazidisha wasiwasi, huku maelfu ya raia, maafisa wa serikali ya Kongo, wanajeshi wa jeshi la FARDC na wazalendo wakianza kukimbia sehemu mbalimbali, baadhi yao wakipanda kwenye boti njia Uvira Kalemie Moba, wengine wakitorokea Uvira kuingia Kigoma nchini Tanzania, wengine wakijaribu safari za hatari kuelekea Fizi, Baraka na Kindu.
Hapa ni kuviona tu vile basi ni Mungu na maombi tu. Mimi nakwambia hapa tuko mbaya sana, tuko mbaya sana kabisa. Basi kuviona vile nakwambia tuko mbaya sana, tuko tulianguka mule embuscade vile. Kama Mungu akitusaidia tunafika, basi ni neema ya Mungu, neema ya Mungu tukifika, sio neema ya Mungu kufika basi tunaga Mungu atatusaidia, tutafika, ni kupitia mikono ya Mungu tu. Memtombee Mungu, tuombee kabisa, bato yote na yala hapa matata sana.
Ni ukweli usiopingika kuwa wakazi wa eneo hili wanateseka mno, kuanzia kwa changamoto za usalama, uhaba wa chakula na watu kuhama makazi yao. Lakini kwa sasa Burundi imepiga hesabu nyingine, hesabu za kujitoa Kongo baada ya awali kusaidia wanajeshi wa Kongo FARDC kuwapiga wanamgambo wa M23, lakini baada ya waasi kuchukua mji wa Bukavu, vikosi vya jeshi la Burundi kwa haraka sana vinarudi nyuma hadi Bujumbura, kuashiria mahesabu mengine ya kimkakati, yaani kujilinda baada ya kuendelea kujihusisha na mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Moja ya sababu kubwa ya Burundi kujiondoa haraka huko Kongo ni hofu yake ya kuwa waasi wa M23 wanaweza kulipiza kisasi kwa kuivamia Burundi baada ya nchi hiyo kutoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa jeshi la Kongo FARDC kupambana nao. Hofu nyingine ya Bujumbura ni kuwa inahofia Rwanda kuifanya ardhi ya Burundi kuwa uwanja mwingine wa kivita. Kwa mujibu wa duru za ujasusi, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye anaripotiwa kutafuta mwafaka na Rais wa Rwanda Paul Kagame, akilenga kuzuia zaidi Burundi kuwa shabaha ya pili ya waasi wa M23 baada ya kufanikiwa kuchapa jeshi la Kongo FARDC pamoja na rais wake Felix Tshisekedi huko mashariki ya Kongo. Baadhi ya taarifa zinaripoti kuwa wakati jiji la Bukavu likiangukia mikononi mwa waasi, gavana wa jiji hilo Bwana Jean Jacques Purusi inaripotiwa alikimbilia jijini Bujumbura anakomiliki jumba kubwa la kifahari. Huku hofu ya Burundi ikizidi kuwa kubwa kuwa waasi wa M23 wanaweza kulipiza kisasi kwa Burundi, taifa hilo lenyewe limeanza kukabiliana na wakimbizi na wahamiaji katika mipaka yake. Ripoti zinadai kuwa vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanarudishwa kwa nguvu nchini mwao kutoka Bujumbura, kama picha mbalimbali zinavyoonyesha. Baadhi ya mashuhuda wanadai kuwa serikali ya Burundi imekuwa ikiwazuia wanaume na vijana wa Kongo kuingia nchini humo na badala yake imekuwa ikiwaruhusu tu wanawake na watoto, huku ikiwataka wanaume wa Kongo kuchukua silaha na kurudi kutetea nchi yao. Hii inatuma ujumbe wazi kwa serikali mjini Kinshasa kuwa Bujumbura kamwe haitotoa hifadhi kwa wale wanaoweza kupigania nchi yao. Hata na hivyo, kujiondoa kwa Burundi katika mzozo huu wa mashariki ya Kongo kunaashiria mabadiliko makubwa katika mienendo ya kikanda. Wakati Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye akijaribu kuonyesha kuwa anakwepa vita vya moja kwa moja na M23, hatua zake zinaonyesha kuwa Burundi inajitahidi kusawazisha masuala yake ya usalama na ahadi zake za awali kwa Kinshasa. Baadhi ya duru za siri kutoka ikulu ya rais mjini Kinshasa zinaonyesha kuwa Burundi inapokea hadi dola milioni 5 kwa mwezi kwa ushiriki wake katika operesheni za kuzuia waasi wanaosumbua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Kuondoka kwa vikosi vya jeshi la Burundi kunalifanya jeshi la Kongo FARDC kuzidi kudhoofika zaidi, na kwa kuwa mji wa Uvira sasa umevurugika, awamu inayofuata mzozo huu bado haijafahamika. Lakini swali la muhimu zaidi linabaki kuwa, je, Burundi kurudisha nyuma vikosi vyake kutaiweka salama zaidi Bujumbura au itairudisha kwenye mzozo baadaye? Na ikiwa Rwanda au waasi wa M23 wataiona Burundi kama tishio kubwa, itaweza kukabiliana na matokeo ya kijeshi ambayo yatachukuliwa dhidi yake? Huku eneo la Maziwa Makuu likishuhudia ongezeko la ukosefu wa utulivu, jambo moja liko wazi Kuanguka kwa mji wa Bukavu kumeleta mshtuko mkubwa ambao mpaka sasa haujaisha. Rais Evariste Ndayishimiye sasa anakabiliwa na mojawapo wa changamoto kubwa za kisiasa katika uongozi wake. Je, ajitoe nje ya vita vinavyoendelea au kujihusisha katika vita hivyo na kuifanya Burundi kuwa uwanja wa vita? Chaguo lolote atakalolifanya sasa itabidi azingatie majibu ya maswali hayo mawili. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa huko huko nchini Burundi, ambapo mamlaka nchini humo zimewakamata Waganda wanne siku Alhamisi katika wilaya ya Bugarama jimboni Rumonge kusini magharibi mwa Burundi. Mamlaka katika jimbo hilo limewataka wamiliki wa hoteli kuwa waangalifu, hasa kipindi hichi ambacho waasi wa M23 wanaendelea kupanua eneo lao mashariki mwa Kongo, ambapo tayari wameshateka miji ya Goma na Bukavu inayopakana na Burundi. Kwa mujibu wa duru, raia hao wanne wa Uganda walikamatwa katika moja ya hoteli iliyopo katika mji wa Magera wilayani Bugarama. Walikamatwa katika msako wa wahamiaji wasio na vibali, chanzo kimoja cha polisi kimesema. Kwa mujibu wa duru za usalama nchini Burundi, uchunguzi ulianzishwa ili kubaini sababu za Waganda hao kuitembelea Burundi. Uganda na Burundi, ambazo zote ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanashiriki mkataba wa pamoja ambao wanaruhusu raia kutembelea nchi mwanachama bila kuwa na visa kwa kipindi cha miezi 6. Siku ya Ijumaa, Gavana Rumonge Leonard Nyinsoba alifanya mkutano wa kipekee na wamiliki wa hoteli na nyumba za kulala wageni na kuagiza kufunga kamera za CCTV pamoja na kuajiri walinzi wa kufuatilia mienendo ya wateja wao. Mamlaka za Burundi zimekuwa zikichukua tahadhari dhidi ya M23 wanaoendelea kuteka miji ya DRC. Jimbo la Rumonge linapakana na DRC kupitia ziwa Tanganyika. Jina langu ni Awadhi Rashidi.